Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, au sio bana? On the microphone Abu Bakr mwana Juma Juma Abu Bakr, na hapa niko na moja kati ya msanii wa Singeli ambaye anayesumbua kwa time hapa kwenye game la Singeli, na mzungumzia KZUNGU. So tutapiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wake, lakini pia kuhusiana na background yake, au sio bana? So ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kutembea YouTube, Instagram, Facebook, Thread X pamoja na TikTok, tunapatikana @Cawabe Media. Hakikisha unavyotembelea mitandao yetu ya kijamii, fanya kusubscribe YouTube, lakini pia kushare, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. KZUNGU, kama kawa shwari kaka, upoaji mwingi, mixer wenye mwezi.
Kama kabla unyama. Kawaida yetu.
Siku hizi tunazingatia sana kwenye engo hiyo, wasanii bana, lazima tupoe, au unasemaje?
Kupoa muhimu, muonekano ndo kila kitu.
Ndio. Wewe kwenye kupoa unazingatia nini hasa?
Kwenye kupoa nazingatia yani na sehemu ninayoelekea nivae nini. Ndio, hivyo ndo vitu ninavyozingatia.
Ndio. Kwa hiyo kila sehemu kuna mavazi yake, au sio?
Ndio, kuna sehemu, kila sehemu kuna mavazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa naenda sehemu fulani navaa hivi, naenda sehemu fulani navaa hivi.
Sehemu gani ambayo hauwezi kwenda ukiwa na mavazi ya, tunasema yale mavazi ya kiunyamwezi nini, yani unapiga mavazi yako fulani hivi ambayo ni kama vile mtu wa official na vitu kama hivyo.
Mfano kama labda ukienda ubalozini, ofisi za serikali huko, huwezi kwenda umevaa labda kipensi nini.
Ndio.
Ndio.
Bana, noma sana.
Baridi sana.
By the way, kwenye ulianza kuimba mwaka gani?
Mimi nilianza kuimba mziki nasoma darasa la 6.
Darasa la sita.
Sikosei, ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka kama kwenye 2015 hivi sikosei, ndio.
2015. Ndio. Nani ambaye alikushawishi hasa uingie kwenye game la music na kuanza kuimba?
Mimi Bongo Flava nilikuwa naipenda sana.
Ndio.
Nilikuwa nasikiliza nyimbo za Bongo Flava kipindi hicho kwenye redio, zile vipindi vya saa 8 mchana zile, nikawa naimba Flava, mara nachana hip hop hivyo hivyo hadi nikafikia kwenye singeli.
Ndio. Ndio. Kipindi hiko ambapo umeshawishika kuanza kuimba, ni yupi ambaye ulikuwa unamtazama zaidi mpaka ukasema dah, huyu bwana kanishawishi kwenye Bongo Flava kwa sababu nilikuwa naimba kupitia msanii fulani ambaye pia nimeshawishika na kazi zake za kimusic?
Sasa nilikuwa kipindi hicho nawasikiliza sana 20 Diamond Platnumz, Alikiba.
Ndio.
Ndio, Baraka the Prince, hao ndio nilikuwa nawasikiliza sana.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Baada ya hapo kuanza kuimba Bongo Flava then ukaja kuimba hip hop, ukaingia kwenye singeli. Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia mpaka ukaingia kwenye muziki wa singeli na sio kwenda kwenye muziki kama Bongo Flava ambao watu wanaamini huku ndiko kuna hela kuliko kwenye muziki mingine?
Mziki wa singeli ulinivutia kwamba ni mtaani ulikuwa unaweza ukaimba singeli vile vigodoro, ukapigiwa biti na ukapita. Nikipita watu wanapata vibe, wanashangweka, nikaona kumbe naweza nikaimba na singeli, ndio maana nikaamua niimbe na singeli.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Sawa, nataka kufahamu hapo kitu kimoja kwenye huo muziki wa singeli. Kipindi ambapo unaanza kuimba singeli, kipaji watu walikipokeaje mtaani?
Watu walikipokea vizuri na ndio maana nikaendelea kuimba singeli. Yaani mtaani kwetu wenyewe walikuwa wanakubali. Mbona KZUNGU unajua? Kila nikiimba mbona unajua?
Ndio.
Basi nikawa naimba hivyo.
Ndio.
Ikaanza mtaani, kaja wilayani, kafika mkoa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Ni mwenyeji wa mkoa upi?
Mi Tanga, Muheza, yeah.
Tanga. Na Dar es Salaam huwa unakuja na kuondoka ama pia kuna makazi hapa?
Dar es Salaam naishi ndio hapa hapa, ni Bombolati.
Dar es Salaam unaishi. Mburahati.
Yeah.
Ulikuja mwaka gani da?
Da miaka miwili nyuma hivi.
Miaka miwili nyuma.
Ndio.
Sababu ipi ambayo ikasema mimi nataka niende Dar es Salaam? Kulikuwa na mtu ambaye alikuita ama ilikuwa ni kwa ajili ya kazi za muziki ama ilikuwaje?
Sababu ilionifanya nibaki Dar ni muziki na meneja yangu kapenda muziki wangu, kanitoa mkoani, kanileta mpaka huku. Yaani kipindi hicho hata sija trend hivyo inavyojua.
Ndio.
Aliamini na mwisho wa siku mpaka sasa hivi nipo naye ndio.
Ndio. Na familia nayo vipi? Ipo huko huko Tanga sio?
Familia yangu ipo Tanga.
Ndio.
Ipo Tanga Muheza wote.
Yeah. Bana, noma sana. Nataka tuje hapa kwenye, tukija kwenye muziki wa singeli rasmi kabisa ambao unaimba na mpaka time hapa soko lipo huko. Kwanza nikianzia na pointi hapa. Sasa hivi singeli imekuwa ni sehemu ambayo wasanii wa Bongo Flava pia wanakimbilia na kuonesha maujuzi yao na kuzidi kuikuza zaidi singeli. Kwako wewe hii unaichukuliaje fursa ambayo wanakuja wasanii wa Bongo Flava kuimba muziki wa singeli?
Fursa hii ni nzuri sana.
Ndio.
Kwanza inatutia nguvu si wasanii wa singeli, na jinsi wao wanavyozidi kuja kuimba singeli inaonyesha kwamba da kumbe singeli kweli ni muziki wa nyumbani. Hata wakienda kwenye show za kimataifa huko watu wakisikia ukaimba muziki gani, muziki wa singeli, Diamond wewe, watu wanaamini mpaka Diamond kafanya singeli, kweli muziki mkali. Kwa hiyo kwa mimi wasanii wa Bongo Flava kuja kuimba singeli inanitia nguvu sana.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Sawa, lakini kumekuwa na kasumba moja hivi kwa wasanii wa singeli.
Msanii anaimba, anasikika vizuri mtaani, lakini kwenye digital platform wengi wao huwa hawafanyi vizuri. Unadhani ni kipi ambacho kinachosababisha msanii wa Singeli ana jina, anaimba vizuri, lakini ukipita mitandaoni na ndio sasa hivi soko lipo huko, let me say YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify hawafanyi vizuri kama ambavyo wanavyofanya vizuri mitaani, kwa sababu tuna hope kwamba mtu akifanya vizuri mtaani basi na kwenye digital platform afanye vizuri. Nadhani ni kipi ambacho kinasababisha mpaka wasanii wa Singeli wawe na hii situation?
Hicho kinatokeaga sometimes, unaweza kusema labda usela au kujichukulia kawaida au kukataa kusimamiwa. Maanake msanii mwenyewe huwezi kusimamia vitu vyote, lazima uwe na watu wanakutengenezea hizo Audiomack nini, ziwe na watu waelewe. Kwa hiyo mimi naamini ni hicho, akikubali kusimamiwa fresh na mtu basi vitu vitaenda, lakini ukiwa peke yako vitu vitaenda, lakini kwa shida sana.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Tukisalia hapo hapo kwa upande wa Singeli, kuna wasanii huwa wanaimba Singeli ladha, kuna wengine wanaimba Singeli tunaita zile Singeli bakora. Wewe unapenda sana kuimba Singeli aina gani katika sehemu hizo mbili?
Mimi napenda kuimba laza. Yeah.
Kwa sababu soko lipo huko ama sababu ipi hasa ambayo inakufanya mpaka upende kuimba ladha?
Mimi sio kwamba soko lipo kote kote, ila mimi napenda laza, napenda niimbe kitu mtu akisikilize, mtu mzima, mtoto, mdada, mkaka, yani yote hayo anasikiliza.
Ndio.
Ndio.
Kwani Singeli bakora mtu aweza akasikiliza?
Singeli Bakora wanasikiliza, ila watu wazima sio sana, ila wanasikiliza wanawake, vijana vijana tuseme malika yetu. Tunasikiliza Bakora. Ni kama hip hop vile, yani ndio Singeli Bakora maana yake. Hip hop wanasikiliza ndio wadada, lakini sio wote. Na wanasikiliza wengi R&B, na sisi laza ndo kwenye Singeli kama R&B vile.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Sawa. Kwenye hapo hapo ukitoa Singeli umesema pia unaweza ulikuwa unaimba Bongo Flava, hip hop. Mpaka time hapa bado unaweza kuflow kwenye hip hop pamoja na Bongo Flava?
Yeah, na flow.
Una flow.
Ndio.
Hadi hip hop
Hip hop na flow pia.
una flow.
Ndio.
Kwa Bongo Flava
Bongo Flava naimba.
haikupi ugumu hivi?
Yani ugumu hainipi kwa sababu mwenyewe mazoezi yangu mengi nafanya kupitia nyimbo za Bongo Flava.
Ndio.
Nyimbo za Bongo Flava wasanii zile sauti wanazotumia wanatumia sauti za juu. Ukiweza kupita sauti ya Bongo Flava ukaibalance vizuri, basi ukija kwenye Singeli unanyooka tu.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Sawa. Support unazipata vipi kutoka kwa watu mbalimbali, labda watu maarufu ama watu ambao wanakuzunguka pia majirani? Support unaipata kwa asilimia ngapi?
Support ni kwamba kwa majirani, kwa watu maarufu mitandaoni huko ni ile wanavyozidi kuni, yani kama vile clip vile watu wanavyoshare. Ukiona media hii imeposti, huko kuweka status, huko kutag, ile pia naona kwangu ni support. So mpaka mtu akupe kitu.
Ndio.
No, bali hata kukuposti kwake, kuniposti wao kwao kumenifanya leo nimekutana naye tunafanya interview, ina maana hiyo tu ni support tosha.
Yeah.
Yeah.
Bana, noma sana. Kwa hiyo naamini alimradi ngoma iwe hit, ngoma ya Singeli inatakiwa ina vitu gani?
Nyimbo ile hit ya Singeli, cha kwanza Mungu mwenyewe amue iwe hit, afu cha pili unatakiwa uzingatie kitu unavyoviimba.
Ndio. Ndio.
Yaani kwenye ule wakati kile kitu unachokiimba, je, kinaendana na ule wakati? Siwezi nikaimba kitu cha zamani afu sasa hivi nikategemea kiwe hit, ni ngumu sana.
Ndio.
Maana hata vijana wa zamani wapo kidogo.
Ndio.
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 Kwa hiyo mimi nazingatia hivyo, yani kitu kiende na usasa.
Ndio.
Yeah.
Ndio maana pale ukaimba kuna wakati hivi ulifikiria nini mpaka ukaja na kasema ngoja niimbe hivi kuna wakati sijui Yanga nadhani Pacome ndio Messi wao, sijui kuna wakati, yani zio ulifikiria nini mpaka ukasema ganje na idea hii?
Nilikuja na idea ile kwa sababu nikajua kuna wakati, kila wakati inakaa. Kuna wakati watu walipigana vita kuikomboa Tanzania. Kuna wakati watu walisema Singeli ni uhuni. Kuna wakati mimi naye tutakutana tutafanya interview. Kuna wakati utaiposti. Yeah, kuna wakati inakaa kote kote yani.
Ndio.
Ndio maana nikaja na ile idea, yani inakaa. Na hata nyimbo yenyewe ikitoka naamini itaenda na itaendelea kuishi.
Ndio. Ndio.
Kama mtu akiniona, KZungu yule pale, yule ndo aliimba kuna wakati yule.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Sawa, labda the way baada ya kuimba ile challenge nimeona pia watu wameiposti kwa wingi sana. Kuna yeyote mule ulimuimba ambaye alikutafuta? Kwa sababu pale nimesikia umemuimba Ally Kamwe, umemuimba Ahmed Ally.
Hamna yote alonitafuta kusema ukweli mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wamenitafuta watu tofauti na unawajua
Kama kina nani?
Kamblaza kina, yani wengi tu yani walonitafuta, ila naweza kusema baadhi makina Sister JK Shupa, kina Jonas Mkude hao, alafu wala sijawataja lakini ndo wamenitafuta.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mashabiki wa hizi timu mbili wamekutafuta labda Wanakuambia safi sana.
Mashabiki komenti naziona, wengine viongozi wana komenti huko, ila yani kunitafuta mimi hajanitafuta, ila mnaona ni zile kwamba wasanii wakubwa kina Jaiva kina nani, unaona wamekomenti.
Ndio.
Ila kunitafuta mimi wenyewe hajanitafuta bado.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Kuna kasumba pia inakuaga. Kimfano akitokea msanii wa Singeli akifanya ngoma na msanii mwenzake wa Singeli, huwa ni mara chache sana kubasti, kuhiti. Yaani inawezekana ikahiti lakini sio sana. Ni mara chache sana, sio mara zote lakini ni mara chache sana kuona imehit. Lakini akifanya msanii wa Bongo Flava pamoja na msanii wa Singeli, ngoma ina hit mara nyingi sana. Kuna ngoma kadhaa hivi tumezishuhudia zikihiti Bongo Flava pamoja na Singeli. Mimi huwa najiulizaga hili swali lakini sijawahi kupata majibu nini ambacho kinachosababisha. Labda wewe upo kwenye area hii ya upande wa Singeli, unaweza ukatudavulia kidogo kwa nini ambacho kinachosababisha msanii akifanya msanii wa Bongo Flava na Singeli ngoma kubasi kuliko msanii wa Singeli kwa Singeli?
Cha kwanza msanii wa nategemea ule msanii unaimba naye unaendana naye idea.
Ndio.
Mimi kwenye kuimba kwangu nyimbo, nikitaka kuimba nyimbo na mtu sio naimba tu na mtu, yani naangalia je, yule mtu mimi na yeye tutaendana? Ina maana kama ukizingatia kwamba ninachokiimba na yule msanii mwenzangu ambaye naimba naye tutashare, ni kitu kitaenda sawa, basi naamini kitu kitakuwa kizuri. Lakini mkileta tu urafiki, hata muimbe wote mastaa, nyimbo haitofanyeje? Ila sasa unakuta msanii wa Bongo Flava, msanii wa Bongo Flava anakuja kuimba, kwanza yeye mwenyewe anatumia muda kuandika kitu, yani katika nyimbo zote za Singeli, msanii wa Singeli anaimba na Bongo Flava, ukiangalia msanii wa Bongo Flava ndo kafanyaje? Kafunika.
Kafunika.
Na sio muziki wake. Ni kwa nini? Kwamba anatumia muda yani kufikiria niandike kitu, yani kitu ambacho mtu kitafanyeje? Nitakuonga figo nikupe na moyo. Lazima hilo neno litakukaa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba wasanii wa Singeli wakikutana na Bongo Flava, wasanii wa Singeli huwa hawakai chini kufikiria kuandika mashairi ya kumfunika wa Bongo Flava.
Kwa mimi ninavyoona ni mtu anababatika kwamba hii huyu Vanillah huyu mtu unaikuandika, afu mwenzako anakwambia naomba hiyo demo, anaisikiliza afu naye anafikiria andike kitu kizuri kukuzidi.
Ndio.
Yeah. Ila kwangu mimi naamini nikiimba na msanii wa Bongo Flava nitaandika na yeye ataandika, nyimbo itakuwa kali zaidi. Hata nikiimba na Singeli mwenzangu nitaandika, ataandika, nyimbo itakuwa nzuri.
Unadhani ni msanii gani wa Bongo Flava wewe ukiimba naye goma litakuwa kali sana?
Msanii wa Bongo Flava nikiimba naye goma litakuwa kali Vanillah.
Vanillah.
Naamini yani kabisa yani Vanillah, Nandy au Zuchu.
Kwa sababu wote mnakutana eh.
Hao watu naamini nyimbo itakuwa nzuri sana. Yeah.
Ushawahi kuwatafuta hata siku moja labda?
Sijawahi.
Lakini unatamani kuwatafuta.
Natamani yani kufanya nao kazi. Na mimi naamini kama wakati wa Mungu ukifika nitafanya nao. Yani hamna kinachokushindikana mbele ya Mungu, mimi naamini.
Ndio.
Kama nimeandikiwa nifanye nyimbo hata na Chris Brown nitaifanya tu.
Ndio.
Yeah.
Yeah, noma sana. Tajia wasanii wako wa Singeli ambao unawakubali na unasema hawa wanafanya vizuri pia kwa time hapa kwenye kiwanda cha Singeli.
Kiwanda cha Singeli, wasanii wa Singeli wanafanya vizuri, wapo kwenye kuimba, hapo performance, Barobaro anafanya vizuri, Mzee wa Bwax anafanya vizuri, nani Dogo Pateni anafanya vizuri, Bala MC, Dulla Makabila, Meja Kunta, Kidene, MC Zomofani, wengi tu wanafanya vizuri, Mchina Mweusi, yani nitataja wasanii kibao, wote wanafanya vizuri ya.
Ndio. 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 Na hivi kimfano ukipanda kwenye stage unakwenda kuwapa burudani mashabiki, huwa kuna kuwa na kaufu chochote ambacho inaingia moyoni kabla ya kupanda, unafikiria basi nitaenda kuua, sijui itakuwaje? Kuna kaufu chochote ambacho huwa unaipata?
Wasiwasi ndo akili, alafu ukiwa na hofu siku zote ndo unafanya kitu kizuri. Mimi sijawahi kujiamini kwenye kitu ninachokifanya. Yaani sio kujiamini kwamba kibaya, yaani nakuwa na wasiwasi kwamba nikifika pale da nifanye kama ni zaidi ya nilivyofanya mwanzo. Ina maana ile hofu ndo inanifanya nafanya vizuri zaidi. Lakini ile hofu nayo inatakiwa isizidi, maana itakutoa nje ya reli.
Ndio.
Ndio.
Kuna show labda ilitokea ukapata hofu mpaka ukatoka nje ya reli?
Mimi naona hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Ndio. Na the way unapanda jukwani unaburudisha mashabiki, mashabiki wameitikia. Ukiona show kama hiyo mashabiki wamekubali kitu ambacho ulichokifanya, huwa kichwani kwako inakujia kitu gani kwa ajili ya maandalizi ya show ijayo ikatokea sehemu nyingine?
Kinachonijia ni ubunifu tu na kuongeza kitu chengine.
Ndio.
Yani mimi saa nyingine kinanijia kwamba niandike kitu gani chengine au nipate freestyle nyingine siku jukwani kali ili niue zaidi watu wazidi kunipenda.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kuna namna game la Singeli linakosa ubunifu
Game la Singeli kuna namna heli nakosa.
kwenye engo gani?
Kwenye engo ya kutunga, yani watu wanaweza kufanana. Mabii watu wakaimba biti hilo hilo moja, watu wameliimbia watu 10.
Ndio.
Au mwenyewe uonaje? Ubunifu hapo unakosekanaga. Ndio maana kuna muda unajitahidi ubadilike, yani ukimbe kitu tofauti.
Yeah.
Hapo.
Na kwenye masuala mazima ya kujibrandi pia nimeona watu pia wanatupia lawama huko kwenye engo hiyo, tunakuwa tujibrandi sana kwenye upande wa singeli na vitu kama hivyo. Kwa kweli pia nalichukulia kama somo.
Watu wanajichukulia poa kweli, hilo somo zuri sana. Wasanii wa Singeli watakuwa jibrand kama wasanii wa Bongo Flava.
Ndio.
Yaani Wasingeli ukaona sehemu hapo wasanii 50 wanafanya show moja.
Ndio.
Sasa hiyo yenyewe mwenyewe unaiona ni haiko sawa ukiangalia. Brand muhimu. Brand ndio inamfanya msanii uzidi kuishi. Hata kama msanii hujui kuimba, ila ukiwa na brand tu. Yaani ukienda sehemu watu fulani huyo. Watu wamekumisi.
Ndio.
So Jumatatu hapa, Alhamisi pale, Ijumaa pale watu wanakuchoka.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Sawa, ulivyosema hapo kwenye brandi, hata kama hujui kuimba, nikakumbuka moja kati ya msanii ambaye sasa hivi anatamba pia mitandaoni, msanii wa Doto Magari yule, Dogo Rema, eh. Nikwambia nayo hata utoe comment yako kwa Dogo Rema, ni msanii mwenzako ambaye wote mpo kwenye kiwanda cha music. Natoa comment hapo.
Dogo Rema ni mimi comment ninayompa niendelee vile vile anavyofanya.
Ndio.
Watu ndo wamempokea vile vile na ndo afanye vile vile.
Ndio wamepokea.
Ikitokea mtu akisema Dogo Rema anaigiza, so comedian yule, ukiingia kwenye platform zake ni mwanamuziki. Na anachokifanya watu ndo walichokipenda. Yaani fanya kile watu walichokipenda.
Ndio.
Yaani wabongo hawajui tu. Yaani utakuwa vile watu walivyokupokea ndo ufanye vile vile. Kama watu walikupokea wewe unacheza cheza. Kama watu walikupokea wewe unaimba hivi imba. Dogo Rema anaimba vizuri na nyimbo zake wasanii wakubwa pia wanaimba, wenyewe si mnaona huko mtandaoni.
Ndio.
Yeah.
Yeah, noma sana. Bana, tumalizie na mstari wa tupe tukionjo pale wa kuna wakati sijui na nini. Toto.
Oya, kuna wakati mama, kuna wakati oh. Da. Yani kuna wakati mwezenu napenda muziki, yani kuna wakati napenda ugomvi mititi mititi, yani kuna wakati nikipanda kwenye stage sishuki, yani kuna wakati goli ni Manula na kuwa kindoki da, yani kuna wakati napagawa, kuna wakati nachachawa, kuna wakati najikuta stana mimi nataka machawa, oya kuna wakati navimba, kuna wakati nawaka masimba, kuna wakati pande zangu pande zao natimba, oya kuna wakati mama, kuna wakati oh. Da, yani kuna wakati ndo akili inakwenda mbali. Mwenzenu kuna wakati naota nyumba magari, eti kuna wakati najisi nipo nazari. Mwenzenu kuna wakati naotaga madalali, kuna wakati oh. Yani kuna wakati singeli itakuwa namba moja. Yani kuna wakati vidume watalelewa, kuna wakati tu yani.
Bwana noma, kuna mstari hapo unajua umesemaje? Kuna wakati gorini kipa atakuwa kindoki badala ya Manula.
Kidogo.
Umemaanisha nini kwa mstari?
Hamna, yani nimesema hivi kuna wakati Manula la kwa kindoki, yani kuna wakati Manula la kutana akafungwa goli la ajabu tu yani. Kindoki si alikuwa kipa fulani hivi ukipiga mbali imo.
Ndio. Ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba, mnyama kabisa.
Simba na Hujafanya kanamna hivi kakusogelea sogelea Simba Day ndo hii.
Mi yani naamini kama hicho, yani ninachoamini mimi naamini Mungu kama riziki ipo kwangu ipo. Kwa hiyo kama Simba watanihitaji, watanitafuta.
Ndio.
Ila kama sihitajiki kwenye ile sehemu hata ufosi hauwezi kuenda.
Lakini si unatamani siku moja uperform kwenye Simba Day?
Natamani Simba Day, natamani wiki ya mwananchi, Azamu zote mimi natamani.
Ndio.
Yeah.
Wewe msanii uchagui.
Msanii uchagui kazi. Alafu watu wote wa kwako sasa usishangae mimi na mashabiki wengi wanashabikia Yanga kumbe wa Simba kidogo.
Ndio. Bana, tisha sana. Neno lolote kwa mashabiki mitandaoni tunakupataje? Kuanzia YouTube kila kona huko, TikTok, Instagram, Facebook, X, tunakupataje?
Mashabiki zangu mimi ninachoambia kwamba kwenye mitandao ya kijamii platform zote huko YouTube natumia kama KZUNGU, waende pale kuna video moja ya Betro, wa subscribe YouTube channel yangu maana goma yote yatakuwa huko.
Yeah.
Instagram account yangu narekebisha na matatizo kidogo, ila natumia KZUNGU. Facebook KZUNGU Slaventure, TikTok naenda kama KZUNGU kule, waenda wakanifollow, itakuwa unyama zaidi maana huu ndo wakati wetu.
Bana, blessing sana, blessing.
Maji tisha sana. Kuna wakati bwana, ilikuwa ni exclusive interview na KZungu, tumepiga story nyingi sana. I hope umeenjoy, au sio bana? On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok tunabaluza at Cawabe Media, bila kusahau Instagram napatikana Abu Bakri_J_Juma. Thanks, ciao.